Kushindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuko. Akasema, sikuachii usiponibariki. Hebu sema usiponibariki. Sema usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Hebu sema Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, na umefanyaje? Umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini nikwambie jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, usema Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso, nafsi yangu, usema nafsi yangu imeokoka. Usema na mfumo wangu, usema na mfumo wa ndani imesimama upande wa Bwana. Haleluya. Sasa nataka nikujenge leo vizuri, maana maombi ya kushinda nani ya kung'ang'ania ni maombi ya kujenga mfumo wa ndani. Nini jamani? Dhoruba iliyoko ndani huwa linakusumbua saa ingine kwenye maombi. Nakuta mtu anaomba lakini ana mawazo mengine. Nakuta mtu anaomba lakini anaona kama haiwezekani. Nakuta mtu anaomba lakini haamini kile anachokiomba kuwa imeshakuwa ya kwake. Sasa kwa nini watu wengi sana tunaomba? Mimi nakutabiria hapa vitu vizuri, ukitoka umeshasahau. Nini kilichoko ndani yako? Mfumo ulioko ndani yako sio wa kimungu. Watu wengi sana tuko kwa Mungu lakini hatuko kwa Mungu. Sikiliza. Nimeshakwambia kwamba dhoruba iliyoko hapa ni kubwa sana. Yaani ni zaidi ya bahari. Ni zaidi ya bahari. Siku moja nikamuuliza Mungu jambo moja. Nikamwambia inakuwaje mwanadamu akaminiki? Leo unaweza kukuta mtu ana furaha, baada ya muda amekosa ile furaha. Unakuta mtu anapenda, baadaye amechukia. Unashangaa kwa nini? Sasa kuna nini ndani ya mwanadamu? Sasa Mungu ananiambia kwamba kwenye moyo wa mtu ni kichaka. Ni bahari ambayo ndio inabeba kitu gani? Sasa hiyo fahari nyeupe lakini inabeba takataka mengi sana. Sasa moyo, kusema moyo ndio dhoruba imekaa. Yakobo amekaa peke yake. Amesema peke yake. Ndani ya moyo wake kulikuwa na pita pita. Maana alisikia ndugu yake anakuja kufanyaje kukutana naye, ambaye ndugu yake alipanga kumuua. Kwa akasema mimi kuisha habari gani? Akakaa alfajiri saa 10, toka saa 8, saa 9, saa 10 akakutana na huyu mtu ambaye ni malaika. Alafu akamng'ang'ania. Akaona kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Akapigana naye mweleka. Ilipofika alfajiri maana saa 10, 11 akasema niachie niondoke maana yake umepambazuka. Akamwambia sikuachii usiponibariki. Sikuachii usiponibariki. Akasema sikuachii usiponibariki. Kwa nini Yakobo alitaka baraka na wakati alishabarikiwa? Nauliza swali. Inakuwaje Yakobo atake baraka na wakati huko kwa Labani ameshabarikiwa? Hivi leo mfano nikuulize swali. Leo ukipata vitu vya dunia, sio tunasema ubarikiwa. Haya jamani, mbona msemi? Sio ubarikiwa. Je, umepata utulivu wa ndani? Eh? Umesharidhika? Kama hujaridhika maana yake umepata utulivu wa ndani, hujabarikiwa. Sababu tofauti baraka na vitu. Vitu vinapita. Mafanikio ni kitu kinachopita, lakini baraka ni kinachodumu. Asa wengi wanaangalia mafanikio, si baraka. Na mtu akiwa na pesa kidogo tu, mabega hiyo, umebarikiwa wapi? Ndani mwako kuna nini? Kwenye mwako kuna nini? Sababu kuta saa ingine mtu ambaye hajabarikiwa, hata akitoa sadaka ananung'unika. Hata akisema mbona tena nimetoa, huyo mtu ana baraka, huyo mtu bado yuko kwenye laana. Kama kweli saidieni nitoke hapo. Sasa hebu sema dhoruba ya ndani. Sema dhoruba ya ndani. Yakobo yule malaika alipong'ang'ania akamtengua ufungu wa paja, lakini alimwachia. Akamwambia jina lako nani? Akamwambia Yakobo. Akasema utaitwa jina Yakobo. Utaitwa Israeli. Yakobo maana yake ni tapeli, mwizi na mtu mvisiaji baraka za watu. Na alikuwa anavizia baraka za ndugu yake. Akaondoka nayo, akaepa nayo. Kwa hiyo zile baraka zilikuwa za kwake, ilikuwa za ndugu yake. Mtu amehepa na baraka za mtu. Sema Mungu nisaidie. Mlizo mzee nani amehepa na za kwako? Wewe ulikuwa mlafi. Sababu mtu mlafi wa baraka zake zikachukuliwa live. Jamaa alimuhusia, kakaka alimuhusia kwa sababu alitamani chakula cha Yakobo cha nini. Kwa hiyo alifanya hila kwa mwenzake. Akamwambia usiponihusia uzaliwa wa kwanza, sikupi chakula changu. Kwa alijua, akamuhusia chakula, akambariki, akachukua baraka zake za mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ina maana baraka alizokuwa nazo si za kwake.
Hazikuwa halali za kwake, zilikuwa za mtu. Kwa alikuwa na mafanikio Yakobo, hakuwa na baraka. Na ndio maana leo nisikilize nikupatie. Amen. Mtu anayechukia nyota ya mtu huwa mara nyingi unapambana yule mtu asiende mahali ambako hiyo madhabahu ina nguvu sana, ili ile madhabahu isije ikapindua ile nyota ikarudi. Kwa atapiga vita sana yule mtu asiende kwenye madhabahu yenye nguvu, ili simsaidie ile nyota kurudi mahali pake. Kwa hiyo ina maana kwamba okay, Yakobo alikuwa hana nyota yake, alikuwa na nyota ya kakake, alikuwa anatembea naye. Sababu ile baraka alipata kwa ndugu yake hazikuwa za kwake. Aliiba baraka za ndugu yake na mama yake amefanya mbinu, lakini yule kaka yake alimuhusia ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Alipomuhusia, angalia kilichotokea. Baadaye anatafuta baraka, akamwafuta ndugu yake, akaomba zile baraka. Ile baraka mzaliwa wa kwanza akatembea nayo Yakobo, lakini hazikuwa za kwake. Ndio maana alipata hofu. Sio tunachokipata alafu huna amani nayo, si kwako. Imekuja tu kwa bahati mbaya. Sasa unahitaji cha kwako ili upate utulivu. Pale alipomuuliza jina lako nani? Akamwambia. Akamwambia, kwani mkuniuliza jina lako nani? Akamwambia. Akamwambia, akamwita pale Penueli. Sema, sasa mbona na Mungu uso kwa uso. Hebu sema uso. Hebu sema uso. Hebu sema uso kwa uso. Akasema na nafsi yangu, sema na nafsi yangu imeokoka. Amen. Sasa nimepata nini? Baraka. Fanya hivi. Sasa nimepata nini? Haleluya. Jamani, naeleweka au sieleweki? Au ni kweli watu wanaelewa tu? Jamani, sema ya kwangu iko wapi? Sema ya kwangu iko wapi? Sema nang'ang'ania mpaka nipate ya kwangu. Nani ananielewa atang'ang'ania mpaka apate ya kwake? Sasa nimeonana na Mungu uso kwa uso, maana yake Penueli. Maana katika ulimwengu wa roho siku zote Yakobo alikuwa anaona na Mungu katika maisha yake. So aling'ang'ania, nataka ya kwangu, usiponibariki sikuachii, usiponibariki siondoki hapa, usiponiinua siondoki, sing'oki hapa mpaka kieleweke. Akang'ang'ania, akang'ang'ania, akateguliwa pale hapo, maumivu lakini asikii, ang'ang'ania mpaka akabarikiwa. Haleluya! Alipobarikiwa sasa, nafsi yake ikaokoka kwenye hofu. Sema kwenye hofu, hofu ikaishia. Alafu sasa alipokaa sasa hapo, hakumwogopa ndugu yake tena. Akatoka pale, akabadilishiwa jina, akaitwa Israeli, jina teule. Haleluya. Moyo wako, umesema moyo wako. Sasa moyo wangu huwa inatumaini kitu gani? Mimi katika maisha yangu situmaini vitu, natumaini baraka za Bwana. Namwambia Mungu anibariki. Baraka kubwa ya Mungu katika maisha ya mwanadamu ni utulivu wa nafsi. Baraka kubwa katika maisha ya mwanadamu ni utulivu wa nafsi. Sababu vita vya maombi yako usikubalike kwenye maombi ni nafsi yako kupita pita, kukosa utulivu kwenye maombi. Natakiwa utulivu. Ushakosa utulivu kwenye maombi, utakosa breakthrough katika maombi yako, haipati upenyo. Utakuwa ni kama bahari iliyochafuka, unayekwenda upande huku na huku, utakosa mwelekeo. Lakini katika ulimwengu wa roho, nafsi yako ikitulia, imani yako inaleta tija. Amen. Acha. Unatembea barabarani. Mimi katika maisha yangu ninachochukia tu katika maisha yangu ya kiroho, na leo nielewe vizuri, nachukia unafiki. Unanichekea. Lakini pumbavu hata kesho. Mimi napenda mpinzani sana. Mpinzani napenda. Sababu mpinzani, unajua huyu ni mpinzani. Akija kubadilika mpinzani, anakuwa rafiki yako 100%. Amen. Na ndivyo naye Mungu alivyo. Yesu hakuwachukia wenye dhambi, aliwachukia wanafiki. Wenye dini walimuua Yesu. Sababu wenye dini walikuwa wanasema wanapenda Mungu lakini ndani yao kumeoza. Maana Yesu akasema, yaani nyie ni kama makaburi yaliyofanyaje? Yaliyo yenye nini amani, mifupa yaliyooza. Lakini nje kuna tiles, kuna vitu vizuri, marumaru na nini, na imeezekwa juu. Lakini ndani ni mifupa watu na kumeoza. Nasema nyie ndani ya moyo hamusafishi. Ni sawa na mtu anasafisha kikombe nje, lakini ndani ni kuchafu.
Kinachobeba chai ni nini? Ni nje au ndani? Lazima usafishe ndani na nje. Amen. Yaani wanaosafisha sahani au kikombe lazima usafishe ndani vizuri, patakate ndani, alafu nje sasa usafishe vizuri. Kama unaingia bafuni kuoga na ndani ya moyo usafisha. Kusafisha moyo ni kutokubeba vitu kidogo kidogo vya ajabu ajabu. Yaani moyo wangu ni safi. Amen. Maana kila siku zinanisifu basi. Nasifu mwambia Bwana, nani nimekuwekea kinyongo? Oh, nasikia labda kuna fulani nimemwekea kinyongo. Mungu nisamehe hapa. Kuanzia sasa huyu mtu nikutanishe naye nimsalimie. Nisalimie tu salamu. Sasa Mungu ana tabia kunikutanisha naye. Hata siku nikutanisha atanipigia tu simu. Ah, nilikuwa bahati mbaya nikamwambia, wewe nifanye kwa kutafuta. Habari za siku nyingi. Ah, wewe ni wewe. Ah, ni salama kabisa. Salama. Unamwita siku yako kana salama. Salama. Kwanza simu salama. Sasa kata simu mchana nimeshamaliza naye. Amen. Kinyongo imeondoka siku nyingi. Na ameelekea mtu mwenyewe mbele sababu. Wana amani nyumba ya wapendao wala wana wafanyaje? Kupenda sheria za Bwana. Maanake ndani mwangu hakuna kinyongo. Yesu amesema kwamba